Sote tunafahamu kuhusiana na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajia kufanyika mwezi Novemba mwaka huu, kwa maana ya kwamba tarehe 27 uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa utaenda kufanyika. Sasa kumekuwa na taarifa tofauti tofauti kuelekea uchaguzi huo, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nikusogezee siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambazo zinatoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambazo moja kwa moja zinaonyesha kuna mvutano wa madaraka kati ya mwenyekiti wa kanda ya kaskazini yani Godbless Lema pamoja na katibu wake ambaye anafahamika kwa jina la Amani Golugwa. Sasa mgongano huo umeonekana wazi pale ambapo mwenyekiti wa kanda ameitisha mkutano wa waandishi wa habari ambapo waliitisha siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2024. Wakati huo huo katibu wa kanda akitoa taarifa ya kuanza kwa uchaguzi wa ndani ya chama cha kanda kaskazini, huku wadau wakioji wanafanyaje shughuli za uchaguzi wa chama katikati ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hilo ni swali kutoka kwa wadau mara baada ya mwenyekiti ambaye ni Godbless Lema kuitisha mkutano na waandishi wa habari, lakini wakati huo huo katibu wake Amani akazungumzia kuhusiana na uwepo wa uchaguzi wa chama hicho. Sasa kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa Oktoba 23 mwaka 2024, imesema kuwa uongozi wote wa wilaya ya Longido na mkoa wa Arusha umepigwa chini kwa madai ya utovu wa nidhamu kwa kwenda kinyume na maadili ya chama hicho. Sasa uamuzi huo unachukuliwa baada ya tukio lililotokea Oktoba 22 kama ambavyo nimezungumza, ambapo viongozi waliodaiwa kushindwa kusimamia uchaguzi wa ndani kwa haki walihusishwa na vitendo vya kihuni. Sasa kuvunjwa kwa uongozi huo kunaonyesha kuwa kuna mgongano wa kimkakati, yani maslahi kati ya uongozi wa kanda chini ya Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho katika kanda hiyo na maamuzi kutoka ofisi imeongozwa na katibu Amani Golugwa. Sasa haya yote yanaendelea wakati mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea kama nilivyozungumza hapo awali. Sasa nini maoni yako kuhusiana na kuvunjwa kwa baraza hilo katika kanda kaskazini ya CHADEMA? Ni kweli hawana nidhamu kama ambavyo taarifa ya CHADEMA inaeleza ama kuna jambo lingine? Share na sisi kupitia peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Manara TV.